Mchungaji Dr. Ruguri, President, amesema tuache neno la Mungu lizungumze lenyewe. Tunataka tusikie Mungu anazungumza nini kwa ajili yetu. Naanza na illustration, mfano fulani ambao unapatikana katika Biblia, lakini najaribu kuupanua ili mpate kuelewa. Msafiri mmoja alitamani kujua njia ambayo wazee wa zamani walipita, mahali ambapo Ibrahim alipita, Nuhu alipita, Musa alipita, Yesu mwenyewe na mitume walipita. Si mnaona ni wazo zuri? Huyu ni mtu tu anasema natamani nipite njia ambayo hawa wazee wa zamani walipita. Akasafiri. Aliposafiri, jifanye ni wewe unayetamani kupita katika hii njia waliopita manabii, wazee wa kale, watu watakatifu nao wafahamu wote, njia waliopita ambayo inawapeleka mwisho wake mpaka uzima wa milele. Huyu msafiri ambaye ni wewe na mimi akaanza safari. Alipofika mahali fulani akakutana na njia panda. Na katika hii njia panda kuna barabara nyingi tu, na watu wanasafiri, wanapita wengi, na hizi njia zote ni mpya. Watu wanaenjoy kupita katika barabara mpya nzuri. Alipofika pale akachanganyikiwa. Unapofika mahali ukachanganyikiwa, omba Mungu akusaidie. Unapofika mahali ukashindwa kujua njia sahihi, omba Mungu. Usitumie busara yako. Na hilo ndilo kosa kubwa tunalolifanya. Kosa tunalolifanya tunapofika mahali na kukosa jibu, unaamua tu kwamba ngoja nifuate watu wengi, kwa maana watu wengi wanapita njia hii. Lakini kumbuka, anatafuta njia ambayo watu wa kale wameipitia, na njia hiyo sio mpya. Hamjanielewa. Kuanzia Adamu mpaka kizazi chetu hiki, hiyo njia imepitiwa na watu wengi. Kwa hiyo sio barabara ambayo ina rami, sio barabara nzuri, lazima iwe imezeeka. Kwa hiyo alipofika pale akasema, no, mimi nataka njia ya nini? Ya zamani. Haleluya. Sitaki hii njia ambayo wote wanapita. Sasa alifika hapo hajui afanyeje. Fungua.
Mungu akajifunua kwa namna ya pekee. Ili neno la Mungu ni tamu sana. Ukijifunza kusoma neno la Mungu, hakuna mtaalamu wa neno la Mungu. Kila siku linabadilika, linakuja kwa sura hii, kwa sura ile. Yeremia 16 fungu la 6 panasema,
Neno la Mungu linasema, wakubwa kwa wadogo wote pia watakufa katika nchi hii, hawatazikwa wala watu hawatawalilia.
oh, samahani, samahani, nimewakosesha. Na kuwa mzee, wakati mwingine uzee umeanza. Nazungumza Yeremia hiyo hiyo 6 fungu la 16.
Anasema
Rekebisha, 6 fungu la 16.
16. Anasema Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi:
simameni katika njia kuu mkaone,
simameni katika njia kuu,
mkaulize habari za mapito ya zamani,
muulize habari za mapito ya nini?
i wapi njia iliyo njema,
Iwapi njia iliyo njema?
mkaende katika njia hiyo,
Uende katika njia hiyo. Mapito ya zamani. Iwapi njia hiyo? Upite katika njia hiyo. Endelea.
nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Kumbe mapito ya zamani, ukipita katika mapito ya zamani, Biblia inasema utajipatia raha katika nafsi yako. Nani asiyetaka raha? Natamani niwe na raha katika nafsi yangu. Wangapi mnapenda kuwa na raha? Nione mikono yenu. Amen, haleluya.
Amina.
Pita katika mapito ya zamani. Endelea.
Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo,
Lakini walisema hatutaki kwenda katika nini?
njia hiyo,
Angalia moyo wa mwanadamu. Anaonyeshwa njia ya raha, njia nzuri, lakini anasema sitaki kwenda katika nini?
njia hiyo.
Ni rahisi kusema huyu naye kichwa chake hakikuwa kizuri. Yaani anaonyeshwa kwamba njia hii inakupeleka kwenye raha, lakini anasema hapana, sitaki. Kwanza hii njia ni ya zamani, njia hii haifai. Wakakataa. Ujumbe huu wa Yeremia, mnisikilize vizuri. Yeremia alipewa ujumbe huu ikiwa imebaki miaka 3 au 4 kabla Israeli na Yuda hawajaenda utumwani. Kwa hiyo ulikuwa umebaki muda mdogo tu. Mungu akatuma Yeremia kwamba wageuze hawa watu wasije wakachukuliwa utumwani. Huenda wanaweza wasiende utumwani, lakini wakakataa. Nakumbuka wana wa Israeli kipindi hiki cha Yeremia, imepita miaka 1000 tangu kutoka Misri mpaka wakati wa Yeremia, miaka 1000. Sikiliza, Mungu amewaongoza kama watoto mikononi mwake, amewavusha bahari ya Shamu, amewapitisha jangwani, wameingia nchi ya ahadi. Mungu akawapigania nchi ya asali na maziwa. Mungu akawapigania. Miaka imekwenda, wamemsahau Mungu aliyewabeba. Ni rahisi sana kumsahau Mungu unapoishi maisha ya raha. Tunatamani tuishi maisha ya raha, tukae vizuri, pesa ziwe ni za kumwaga kama mnavyosema, uwe na nyumba nzuri, kila kitu uwe nacho, magari. Lakini mtego mkubwa ni rahisi kumsahau Mungu. Wana wa Israeli wakamsahau Mungu. Mungu akahuzunika sana, akahuzunika. Niliposoma sura ya 5 Yeremia, nawapa, nilikuwa mwalimu, nawapa kazi ya kufanya nyumbani. Sura ya 5 Mambo ya Nyakati ya kwanza sura ya 5, pale kuna huzuni ya Mungu isiyoelezeka. Kumbe Mungu anahuzunika. Amewabeba, amewafikisha hapo walipo, lakini alipoangalia mji wa Yerusalemu Watu wa Yuda na Israeli alipowaangalia, Mungu alihuzunika, akasema hivi, sura ya 5 fungu la kwanza. Soma fungu hilo.
Anasema, na wana wa Rubeni mzaliwa wa kwanza wa Israeli, kwa maana ndiye aliyekuwa mzaliwa wa kwanza, lakini kwa kuwa
Ndio. Oh, nimeshawapoteza. Nimeshawapoteza. Kwa maana fungu lenyewe sio ninalolitaka. Nimesikia tu. Mambo ya Nyakati ya kwanza sura ya ngapi? Ya 5 fungu la linasemaje?
Fungu la kwanza, fungu la 5
La kwanza.
ndio hilo nililosoma.
Oh, ni mimi mwenyewe ninayewapoteza. Msidhani ni yeye. Yuko sahihi kabisa. Turudi katika Yeremia sura ya kwanza, sura ya 5. Yeremia sura ya 5. Futa hilo fungu. Yeremia sura ya 5. Sinajua jamani, umri nao unakwenda. Sura ya 5, munisamehe tu. Yeremia sura ya 5 fungu la kwanza. Nataka tuone huzuni ya Mungu.
Anasema, pigeni mbio huku na huku katika njia za Yerusalemu,
Yes. Hilo ndilo nilihitaji. Pigeni, yana nakuambia wewe na mimi, Mungu anasema nenda pale Yerusalemu.
mkaone sasa na kujua
Mkaone na mjue.
na kutafuta katika viwanja vyake,
Mtafute, yani uende kila kona ya mji wa Yerusalemu.
kwamba mwaweza kumpata mtu mmoja, kwamba yuko mtu mmoja awaye yote atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, nami nitausamehe mji huo.
Hapana. Hilo ni neno la Mungu. Hamkusikia vizuri. Mungu anasema wewe nenda Yerusalemu, zunguka kila kona. Ukipata tu mwenye haki anayehukumu kwa haki, anayetenda haki, huo mji wote nitafanya nini?
Atausamehe
Mimi nilifikiri sana nikasema Mungu, kumbe Mungu anatuvumilia sana. Anaweza kazunguka kwenye mkutano huu akakuta hakuna mtu mwenye nini?
mwenye haki.
Akipatikana mmoja tu, Mungu anatoa msamaha.
Amina.
Tusome fungu la 7.
Fungu la 7
Hapo hapo fungu la 7.
anasema, nawezaje kukusamehe? Watoto wako wameniacha mimi na kuapa kwa hao ambao si miungu. Nilipokuwa nimewashibisha chakula walizini, wakakutana wengi pamoja katika nyumba za makahaba.
Soma fungu la 11.
Fungu la 11 nasema, maana nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda wamenitenda kwa hiana sana, asema Bwana.
Wamemtenda Mungu. Ningetamani tupitie mafungu katika sura hii ya Yeremia sura ya 5. Watu walienda mbali sana, wakamwacha Mungu. Mungu akiangalia akasema hakuna hata mmoja mwenye haki. Wakaabudu miungu. Mungu anahitimisha kwa kusema fungu la 30 na 31.
Anasema, jambo la ajabu la kuchukiza limetokea katika nchi hii.
Hili ni jambo la ajabu tena la kuchukiza. Acha zile dhambi za wale wengine tu wengine, lakini kuna jambo la ajabu na la kuchukiza lililomchukiza Mungu.
Manabii wanatabiri uongo,
Sikilizeni, fikia hapo hapo. Manabii wanafanyaje?
wanatabiri uongo,
Hawa walikuwa ni manabii. Usije ukasema hawakuwa manabii. Walikuwa manabii ila wanatabiri nini?
uongo,
Hili liniogopesha sana. Nikasema, je, naweza kuwa nabii tena nitabiri uongo? Naweza kuwa mchungaji tena nitende isivyostahili? Na watu wote wananisikiliza, wananiona, wanatamani niwe kiongozi. Manabii wanatabiri uongo, utategemea nini sasa? Endelea.
Na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wa
Sasa sikiliza, fikia hapo hapo. Makuhani wanatawala kwa msaada wao, msaada wa hawa manabii. Kwa hiyo ni dili hapo.
Soma Biblia uelewe vizuri. Ilikuwa dili kati ya makuhani na nini? Hivyo ndivyo Biblia inasema. Wakakubaliana tuwe tunafanya hivi. Dhambi hiyo hata leo hii ipo. Watu wanaungana na ni watu tunaowategemea ndani ya kanisa, wanafanya vitu visivyostahili. Ukienda kwa huyu anakuambia sababu nzuri, ukienda kwa huyu sababu nzuri. Unatoka hapo unasema, hey, Bwana asifiwe, hawa watu wanafanya vizuri. Kumbe wamekuweka kwenye matatizo, wamekuingiza kwenye matatizo. Hawa ni makuhani, ni manabii. Watu je? Washiriki nao je? Malizia sehemu ya mwisho.
Na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo.
Watu wangu, Mungu anachokisema, kwa sababu makuhani, manabii wameungana, kwa hiyo kanisa zima lote limekwendaje? Limekwenda huko huko. Kanisa zima. Turudi katika fungu letu ambalo naliona ni kama fungu kuu. Yeremia 6 fungu la 16. Bwana asema hivi, simameni. Nini maana ya kusimama? Simameni. Unajua kusimama ina maana inakupatia muda wa kufikiria. Unaposimama, Biblia hii inatuambia kwamba ukifika kwenye crossroad, njia panda, simama.
Amina.
Ukisimama inakupa muda wa kutafakari. Usiende haraka. Inakupa muda wa kutafakari. Na ukisha kutafakari, kuna jambo la pili hapa linasema, unasimama katika njia kuu. Ina maana maamuzi ni magumu. Unasimama, unatafakari, mkaone. Kuna kuona nako. Ina maana unaangaza macho, unaangalia huku na huku. Hiyo nayo inasaidiaje? Utamuona mzee anayesafiri, mzoefu wa njia, aliyepita hiyo njia unayoitafuta ambayo inakupeleka kwenye raha, utamuona. Ukisha kumuona, kitu cha pili, cha tatu, utamuuliza habari za mapito ya zamani, kwamba zamani ninyi mlikuwa mnafanyaje? Wakati mwingine ukiuliza kijana mwenzako atakupoteza, atakupeleka kwenye njia wanayopita walio wengi. Lakini ukiwauliza hawa wazee, watakuonyesha njia sahihi, hautapotea. Natamani wazee wengi niliosikia wa imani wangekuwa hai. Lakini pia tunao wazee wengi, hata akina Ibrahimu hawako hai, akina Musa hawako hai. Tuna wazee hata hapa ambao hapa Tanzania ambao wamepumzika, lakini tunasimuliwa kwamba ni wazee wa imani. Tuna wachungaji huko kila kona, wengine wako hai wazee wa imani, wengine wamepumzika. Kina Godson, siku moja nilipita kwake pale. Nilipopita kwake wapi, Hedarwe, nikakuta watu wamepanga mstari kama watu 100 hivi. Kila mmoja anakuja pale, anamshika tu, anamuombea, anatoka, utadhani ni hospitalini. Anamuombea, anaondoka, anamuombea, anaondoka. Niliambiwa tulikuwa na wazee kama akina Simeon Dea. Niliambiwa tulikuwa na wazee na mimi nimewaona akina Wanjara. Mapito haya ya zamani yako wapi? Kwa nini tusiulize mapito haya ya zamani? Dini yao ilikuwa dini gani? Akina Yohana Rusingu, wazee hawa dini yao ilikuwa dini gani? Tuulize mapito ya zamani. Ndugu zangu, kama bado wapo wazee Unapokuwa na shida, hawa ndiyo mapito yetu ya zamani. Haleluya. Mwende. Mwende. Atakuonyesha mapito ya zamani. Wakati mwingine mimi huwa ninasema nimejifunza mengi sana kwa Dr. Ruguri, pastor na kiongozi wetu wa kazi division yetu. Uzoefu alio nao sina, anayoyaeleza alivyoanza kazi huko, ukiangalia ni fundisho kubwa sana, na wanavyomheshimu watu. Wakati mwingine tunamuona hapa kwetu, tunaona tu kwamba basi ni mtu wa hapo Kenya tu. Huyu ni msaidizi wa Pastor Teddy Wilson. Wao wanaongea kila wakati kwenye simu tu. Huwa nakaa hapo pembeni nasikiliza maongezi yao kama marafiki wanacheka, na mimi najiuliza, hivi na mimi nitapata nafasi hiyo ya kucheka naye? Sasa huyu mzee watu tunamuona, kuna akina mama tumeenda nchi zingine, akina baba. Kuna mzee mmoja alimshika mkono tu akasema, mzee pastor, ni wewe? Ni mimi. Sasa naweza kwenda nyumbani nife. Natamani waandae kaburi nife kwa sababu nimekuona. Wangapi mmeshawahi hamjamuona Pastor Ruguri? Wangapi haujawahi kumuona tu? President wetu wa division, askofu mkuu wa division, na kumshika mkono labda hilo. Wangapi mmeshamshika mkono? Watatu tu, watano. Watano tu wamesha kushika mkono pastor. Lakini ninachotaka kukizungumza ni hiki, uzoefu alio nao hakuna aliye ambaye ana uzoefu huo, hakuna. Na tunamtegemea sana kwa ushauri. Akisema kitu tu, akikwambia aliyoyapitia, unanyamaza. Siku moja alikuwa anatusimulia, nafikiri alishawasimulia hapa. Pastor, sikile kisa ukisimulie. Kwa ufupi, walikuwa kwenye nominating committee, akatokea mama mmoja akawa mkali kama nini. Pastor alimwangalia akasema, nimefanya kazi kanisani miaka 39, wewe sijawahi kukutana na mtu kama wewe. Alipokuwa akisema tu, ni nini? Ni sketi. Sketi kadondoka chini. Mama kabaki na zile nguo zingine tu. Nani alishusha hiyo sketi? Mkono ulishusha sketi ambao kila mmoja sasa atainama hivi. Utainama mbele za watu. Mzee huyu nampenda kwa hekima. Hekima aliyofanya, alisema jamani tufumbe macho ili tuombe. Hey. Walipofumba macho tu, yule mama alichukua akafanyaje? Akapandisha halafu akatoweka akaenda nje. Akasema leo nimekutana na baraka katika maisha yangu. Baadaye akaenda kumuomba msamaha, nisamehe. Mzee, nilikuwa naongea tu. Kwa nini ulikuwa naongea maneno mazito kama hayo? Kwa nini? Anyway, ni binadamu, alimsamehe na ni rafiki yake mkubwa hata leo hii. Haleluya. Ndugu zangu, Biblia inasema, neno la Mungu linasema mapito ya zamani. Hawa wazee wetu, natamani wengine wangekuwepo, tungekuwa tunaenda kutafuta hekima zao. Sasa mtu yuko hai, inasikitisha. Ameshafariki ndio tunamkumbuka. Mama mke wangu huwa namuuliza kila siku anipe barua yangu moja, kama sio mbili au tatu. Pastor Godson aliandika kwa mpenzi wangu wa moyo. Mama kasema, tena nakuandikia hivyo. Nikamwambia mama, wewe hujui, haya ni maneno mazito. Ndivyo zamani walikuwa wanafanyaje? Wanaandika. Hapo anawakilisha jinsi anavyonipenda. Na nilipopata ile barua nikaenda nikamwambia mama, tunza hizi barua, mpaka leo hii sijaziona. Mama namuuliza, nasema ziko kwenye library. Nikasema zitafute. Lakini tukiwa na hawa wazee tuwasikilize, wanajua njia ambazo zitatupeleka kwenye raha ambazo zitatupatia raha katika nafsi zetu. Haleluya. Ningetamani wote muongee naye, lakini sijui kama ataweza. Wale wenye bahati tu ndio watamshika mkono kisha atawaombea. Lakini najua ombe akitoa ombi kwa wote, basi hiyo ni mibaraka kwa wote. Haleluya. Na pastor utakuja kuombea mkutano huu. Ndugu zangu, habari za mapito ya zamani ni muhimu sana. Natamani dini ile ya wazee wetu tuwe nayo leo hii. Lakini dini tumeichukua kama desturi, kama mila. Unaenda kanisani, unaishi kama kawaida tu. Hapana, dini ni kitu kizito sana. Na Mungu wetu si Mungu wa kuchezea. Na Mungu huyu anayeweka viongozi kwamba waongoze division nzima, waongoze mtaa, mchungaji wa mtaa anahangaika kwa ajili ya wokovu wako, wanastahili heshima kubwa sana. Haleluya. Mwisho, njia hii ya zamani ambayo baba zetu walipita, manabii walipita, waamuzi walipita, wafalme walipita, makuhani walipita, wachungaji wanapitia, viongozi wetu wanapitia, na Yesu mwenyewe alipitia njia hii. Njia hii kwa sababu imepitiwa sana, inaanza kuonekana kama vile imepitiwa na traffic jams of people walking on it. Kwa hiyo inaonekana ni ya zamani. Kwa sababu wamepita sana, inaonekana ni ya zamani. Watu wanatamani dini rahisi. Dini rahisi. Maombi hatuombi tena. Tunaomba tunapokwenda kwenye mikutano au mara moja katika familia zetu. Dini rahisi. Kusoma neno la Mungu hatusomi kwa bidii. Tunatamani dini rahisi ili watu wengi wapite katika hiyo barabara rahisi ambayo haina ugumu wowote. Uinjilisti, kama tungefanya kazi ya uinjilisti, Yesu angekuwa amerudi. Yesu angekuwa amerudi. Natamani Tanzania, wakati mwingine nina wivu wa kiroho, natamani Tanzania watu waingie kule Mtwara, Songea, mikoa yote ambayo haijafikiwa na Injili. Tugombanie maeneo ya kazi huko. Makanisa matano yanaingia kijiji kimoja, wanagombana, wanasema tuachie hapa, tafuta mahali pako, tafuta kwingine, tumalize kazi hapa Tanzania. Lakini unajua tunavyogombania? Ni baraa. Tunatafuta madaraka. Mtu mmoja juzi juzi anasema natamani na mimi nife nikiwa president, angalau hata kwa miaka miwili tu. Nikasema unataka nini huko? Akasema niitwe president tu. Na ana kampeni. Anasema kabila letu halijawahi kutoa president. Jamani, dhambi gani nzito hiyo? Makabila tuko 120 hapa Tanzania. Inahitaji miaka mingapi ili tuzunguke hivi? Miaka mingapi? Mimi sio mwana mahesabu. Zamani nikiwa kijana ndio nilikuwa najua mahesabu. 600. Ha. Na tatizo halianzi na washiriki, linaanza na hawa hawa wachungaji. Ombi langu, tupambane kwa ajili ya kazi ya Mungu, uinjilisti. Tuongoze watu wengi kumjua Yesu. Lakini wakati huo huo tukumbuke hawa viongozi wetu, tuwe wasikivu, tuwasikie.
Mshiriki, huwezi ukajua siri za uongozi. Dr. Lekundayo anaweza kasimama hapa akakwambia, we unang'ang'ana unasema huyu mchungaji, huyu ndiye anatakiwa kuwa president wa GC. Dr. Lekundayo kwa sababu amekaa naye anakuangalia, unahangaika, unatoa machozi, anashindwa kukuambia kwa nini hafai kuwa nani? President. Yeye anasema neno moja tu, si unaniamini eh? Tumwache tu. Mshiriki anakasirika. Anakasirika. Na mchungaji hawezi kusema siri zote. Ananyamaza. Unapofika kwenye crossroad, mahali ambapo unashindwa kuamua ufanye nini, uliza hawa wazee. Actually hata Mungu anawatambua. Katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 5, labda niwasomee hili fungu, sikupenda kulisoma lakini niwasomee fungu la 8.
Sura 8, neno la Mungu linasema, walikuwa kama farasi walioshiba wakati wa asubuhi.
Yeremia sura ya 5
Ndiyo. Fungu la 8.
fungu la 5.
Fungu la 5 anasema,
Fungu la 5 ndio.
nitawatenda watu wakubwa, nitawaendea watu wakubwa,
Nitawaendea watu gani?
watu wakubwa, nami nitasema nao, nitasema nao,
Nami nitafanyaje? Mungu anatambua watu wakubwa, watu aged. Mungu anasema kama wengine hamnisikilizi, nitawaendea akina Pastor Maiga, wazee wenye uzoefu, hao ndio nitawaendea. Kama ninyi hamtaki kusikia, nitawaendea. Halafu
kwa maana hao wanaijua njia ya Bwana, njia ya Bwana
hao wanaijua nini? Kwa nini wengine tusijue? Kwa nini wengine tusijue? Kwa sababu hawa wana uzoefu, walikotoka hujawahi kufika, walioyapitia hujayapitia. Kwa hiyo Mungu anasema kama hamjui siri, waendeeni hawa watu, kwa maana wanaijua njia ya Bwana na nini.
ya Mungu wao.
Fikia hapo hapo tu. Wanaijua njia ya Bwana, wanajua na hukumu. Sasa kinatokea kizazi kinasema wazee hatuwataki. Kinatokea kizazi kinasema hatutaki kusikiliza, na sisi tunayajua, tumeyasoma kwenye vitabu. Kwa hiyo wao uzoefu wao ni wapi? Kwenye vitabu. Na hapa kuna mtu amepitia huo uzoefu, anaujua. When you are at the crossroad, do the following things. Unapofika mahali ambapo unashindwa kupata jibu, fanya mambo haya. Chukua muda kufikiria. Usiwe na haraka. Don't be in a hurry. Chukua muda kufikiria. Namba 2. Tazama. Tazama, assess the situation kabla hujaondoka. Tazama and be humble. Uwe mnyenyekevu. Namba 3, uliza mapito ya zamani. Njia njema iko wapi? Tafuta ushauri kutoka kwa watu wazoefu. Mwisho, neno la Mungu linasema ukisha kuuliza kwamba hii wapi njia iliyo njema, enenda katika njia hiyo. Haleluya. Enenda katika njia hiyo. Jioni ya leo Yesu anatuita. Yesu anatuita. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 na fungu la 28, Yesu anasema, njoni kwangu enyi msumbukao na kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitafanya nini? Jioni ya leo natamani huyu Yesu ambaye tunamuuliza kwamba iko wapi njia iliyo njema, atuonyeshe njia yake.
Na natamani Yesu amuonyeshe njia, akuonyeshe njia yake. Nione mikono yenu. Simsimame. Pastor Ruguri, njoo utoe mibaraka. Njoo utoe mibaraka. Mungu awabariki. Simameni tuombe.
Kwa moyo huo huo wa unyenyekevu, tufunge macho na kuinamisha vichwa vyetu. Jehova Mungu wetu wa milele, hili ni fundisho kuu tumepokea jioni ya leo. Tumenyenyekea mbele zako Baba kwa kuona jinsi neno lako linatuelekeza. Tumepoteza njia siku zote za maisha yetu. Baba, tumevuka mistari yote uliochora na ukatuonyesha tubaki upande huu, tubaki ng'ambo hii, kwa sababu kuvuka ni kuasi. Baba, tumekutana hapa kwenye kongamano hili kuu kwa shughuli takatifu, shughuli ya kutisha. Lakini sisi tunaona pengine ni kawaida tu. Tunazungumzia tu mambo ya kuchagua viongozi. Ni kana kwamba tunachagua viongozi kwenda kuhudumia maduka yetu. Tunashindwa kuelewa ya kwamba hao viongozi, Baba, ni watu wako mashuhuri ambao unahitaji kwa kumaliza kazi yako takatifu. Ni lazima wawe watu wana upako, Baba, watu ambao wamejawa na Roho Mtakatifu. Hatujali hayo siku hizi. Tunayali tu kama huyu mtu ni wa nyumba yetu, ni wa mbari yetu, yeye ni wa kabila letu, au wala tulisoma naye na tunakunywa tunakula naye siku hizi. Hayo ndio yale mambo tunaangalia. Ni msomi au si msomi? Ana digrii ngapi? Baba, si ajabu ya kwamba laana yako imetuandama. Na ndio sababu mambo yanayotutokea siku hizi hayaeleweki. Tunafanya lakini hayafanyiki. Tunatafuta na hatupati. Mwenye laana hakuna mahali anaenda. Baba, tumeomba kutafakari tukishafika njia panda, kwa sababu hapo kwenye njia panda ndipo mahali unaweza ukazungumza nasi. Wakati tunashangaa tufuate njia barabara gani, hapo ndio unaweza ukatusaidia tukasinduka kutoka kwenye usingizi wetu. Jehova, hawa watu wamekuja hapa kwa jina lako. Hakuna mtu alikuja hapa kutafuta laana. Lakini tunajua shetani ni mjanja mno. Anatuandama barabarani, anatuzungumzia tukiwa kwa matatu, tukiwa kwa mabasi anatuzungumzia. Alafu tunarudi tunatumiana jumbe nyingi kwenye mitandao. Tunashauriana tushikane pamoja, lazima fulani au fulani ashike kiti fulani, kana kwamba hivi viti ni vyetu. Aibu gani Jehova? Kumbe watu utafutia kifo tu mchana wakiona. Ni nani anayeweza kuchagua mwingine? Na anamchagua mpeleke wapi? Kanisa hili ni lako, sio langu na sio lako. Naomba Mungu wetu jioni hii ya leo tunapotoka hapa, tusaidie kila mtu, mawazo mengine yaingie kwenye moyo wake.
Baba, tuanze kukutafuta kwa moyo ulionyenyekea. Kama tulikuwa tumeacha njia na tumekubali mvinyo wa Ibilisi ukaingia kwenye roho na mawazo yetu, ni wewe tu mwenyewe Baba, kwa mapenzi yako na kwa uwezo wako unaweza kuutoa katika maisha yetu.
Yes. Amen. Amen.
Tuende mbele zako siku ya kesho, ambao tunapenda sana kusema uchaguzi, uchaguzi. Ni kama lengo kubwa lililotuleta hapa ni uchaguzi. Ni uchawi wa Ibilisi. Mipango mikubwa ambao tunakuja kupanga hakuna mtu anayekumbuka. Ni chaguzi tu. Chaguzi. Tusamee Baba.
Amen.
Tusamee tu. Na tukifanya kazi itakayopendeza machoni mwako Baba, tutashukuru katika mwisho wa shughuli hii. Wasaidie wazee, wasaidie akina mama, wasaidie wachungaji Baba, wasaidie vijana wetu. Sote tushikane mikono kwa toba ndani ya mioyo yetu, tukijua hii shughuli ni yako, sio yetu, na ikifaulu sifa ni kwako, utukufu ni kwako, lakini baraka utatukubalia na sisi tupate.
Yes. Amen. Hallelujah.
Asante Baba kwa kumtumia mtumishi wako jioni ya leo, Pastor Mitekaro. Umezungumza nasi kupitia yeye kama chombo tu, lakini pia ulikuwa umeipaka mafuta roho yake, ndipo neno lako likatoka kama mshale. Tumelisikia Mungu wetu, mujalie na sisi utujalie pamoja. Tusamee kule tumepita mipaka ile uliotuwekea katika mazungumzo na katika matendo.
Amen.
Baba, tulio na chuki ya aina ya yoyote ile dhidi ya wenzetu kwa sababu ya mikurupuko tulio inayokuja katika maisha yetu wakati kama huu, tunaomba Baba ukatusamehe.
Amen.
Tusamehe Mungu wetu, kwa sababu hakuna haja, hakuna haja kabisa watu kujawa na roho chafu, tukililia viti ambavyo hata hatujui kuvitumia.
Yes.
Watu wengi wengine ambao wamekuwa watu wema, wakipata viti hivi ndio wanakuwa na ulevi, ulevi ambao haueleweki. Baba, saidia kila mmoja wetu na utuokoe kutoka na jini hilo, kwa sababu ni lile baya. Asante Baba, wakati huu tunapotoka kwenye kikao hiki na tutakapoenda kufanya yale yaliyo mbele yetu, tunaomba Baba ukandamane nasi katika jina tukufu la Kristo Yesu Mwokozi wetu. Amina.
Siku ya leo imekuwa njema na imekuwa nzuri kwa namna yake. Hiyo ndo Septemba 11 imekwisha. Tunaitaraji kesho siku ya pili na ya mwisho. Kwa hivyo waendelea kukumbuka. Kamati zote zimefanya kazi vizuri. Kamati ile ya afya, Dr. Kabela alikuwa ananikumbusha kwamba hata kesho inaweza kuwa siku pia nzuri.
Kwa hivyo mnaweza mkamwona kwa ushauri nalo wenye dawa zao za pressure pia wazipate mapema. Kamati ya chakula mtakuja kutoa tangazo Pastor. Wakati huo pia mchungaji Amini Azege mtaambatana na Pastor Ndiegi kwa ajili ya tangazo, lakini napenda kutoa tangazo la kamati.